Bismillahir Rahmanir Rahim. Khalaqal insana min salsalin kalfakhar wa khalaqal janna min marijin min nar. Fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Tunaondokea kwenye aya ya 14 leo ambayo Allah anasema khalaqal insana min salsalin kalfakhar, amemuumba mwanadamu kutokana na udongo mkavu kama kaure. Wa khalaqal janna min marijin min nar, na amemuumba jini kutokana na ulimi wa moto. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, ipi basi katika neema za Mola wenu mnayoikanusha? Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, Mola mlezi wa mashariki mbili na Mola mlezi wa magharibi mbili. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, ipi basi katika neema za Mola wenu mnayoikanusha? Aya za mwanzo tuliona neema kubwa kubwa alizozipa kipaumbele Allah. Kwanza ni yeye mwenyewe uwepo wake, Arrahmanu. Arrahmanu huyu mwingi wa rehema, katika neema alizoneemesha, allama alqur'ana, kwanza ndiye aliyeelimisha Qur'ani, na tukasoma kwamba Qur'ani ni mwenendo wa dini, dini mwenendo wa maisha. Kwa hiyo Allah hakuviumba vyote alivyoviumba bure, ila kaviwekea kanuni vipi viende. La tatu ndo akasema khalaqal insana, au la pili baada ya Qur'ani, yeye Allah huyu Rahmani ndiye aliyemuumba mwanadamu pamoja na mikiki yake mnavyomuona, katamalaki kila sehemu, kamiliki hapa, anafanya hichi, na yeye hakuwepo, kaletwa. Arrahmani ndiye aliyemleta mwanadamu. Allamahul bayan, na Allah aliyemleta mwanadamu ndiye aliyemfundisha kutamka. Ashamsu walqamaru bihusbani, Allah ameumba jua na mwezi viko kimahesabu. Wanajmu washajaru yasjudani, nyota na miti vinamsujudia Allah kwa sababu vinafata kanuni ya maumbile na vinamheshimu muumba wao. Wasamaa rafaaha wa wadaa almizan, mbingu Allah ndiye aliyezinyanyua juu bila ya nguzo mnazoziona, na akaweka vipimo katika kazi zake zote alizozifanya. Kaweka hivi vitu vyake kiufundi, kiustadi, ili na nyinyi mnapofanya kazi zenu za kiufundi, alla tatghau fil mizan, muige kwake, msikorofishe katika vipimo. Wa aqimul wazna bilqisti, na mnapopima timizeni vipimo kwa uadilifu. Wala tukhsiru lmizan, wala msififilishe katika mizani. Wal arda wadaaha lil anami, neema nyingine alizoumba Allah, ardhi ameiweka kwa ajili ya viumbe wengi wanaoishi hapa ardhini. Fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmami, katika ardhi hii Allah kaweka matunda mengi na tende ambazo zinazaliwa kwenye makole. Walhabbu dhul asfi waraihan, akaweka na vyakula vya chembe chembe, nafaka hizo zenye makumvi na maua tu yenye kupendeza harufu na rangi yake. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, zote hizo ni kazi za Allah. Ipi basi katika neema hizo za Mola wenu Nyinyi mutakadhibisha, museme haimuhusu, sio yake. Haipo hata moja, zote ni neema zake. Leo anasema khalaqal insana, mwanadamu huyo ambaye ndiye kinara katika ardhi hii, kaitwa khalifa, lakini hafanani au haheshimu cheo chake. Allah anasema na huyu mwanadamu yeye ndiye aliyemuumba. Khalaqal insana, amemuumba mwanadamu min salsalin kalfakhar, kutokana na udongo mkavu kama kaure. Alfakhar ni kile kitu ambacho hata ukikigonga unakisikia kinaleta sauti, kama vile unavogonga sinki la choo, chungu cha udongo, ndo kama ile inaitwa fakhar. Jambo hili katika Qur'ani la kuumbwa kwa mwanadamu limezungumzwa kwa vyanzo vingi. Allah kasema khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kwa hiyo katumia maneno mengi kama asli ya kuumbwa kwa mwanadamu. Turab huwa ni mchanga wa kawaida, udongo tu, unaweza kuokota chini hapo mkavu. Lakini halafu pia kazungumza Allah khalaqal insana min tinin, kaumba mwanadamu kutokana na dongo, katumia tin. Sasa tin ni huu udongo mkavu uliotiwa maji ndo unakuwa tin. Halafu akasema khalaqal insana min salsalin min hama'in masnunin. Salsali ndo hii udongo mkavu, lakini min salsalin, kaumbwa kwa salsal, min hamain, hiyo salsal inatokana na udongo uliovunda, tope chafu ambalo lilikuwa linatoa harufu, masnun, lililovunda au lililochacha. Kwa hiyo historia kwa ujumla inamaanisha ulichukuliwa udongo wa kawaida mkavu, ukaroweshwa maji, likawa tope, tope likakaa siku nyingi, na mnajua dasturi ya tope inavyokuwa inabadilika badilika, ikachakaa tope hii ikawa inavunda, alafu ikakauka. Katika hali hiyo ikawa kavu, ndo ikafikia hiyo stage ya kuwa ngumu, kalfakhari. Hapo penye ugumu ndipo ambapo alipoumbwa baba yetu Adam alayhi salam, kwa shepu aliyopewa kabla ya kutiwa roho akawa kiumbe hai. Ni dongo lililokuwa kavu kabisa, alafu Allah kwa uwezo wake hilo ndo akaliwekea roho likageuka kuwa ni kiumbe hai. Lilipita hilo dongo steji tofauti tofauti. Kwa hiyo ukikuta majina tofauti yanazungumzwa, nimemuumba kutokana na hichi, kutokana na hichi, hizo steji zote dongo hilo lilipita, kuanzia kavu likaroeshwa, likawa tope, zikavunda, zikakauka, zikawa kama kaure. Khalaqal insana, amemuumba Allah binadamu min salsalin, kutokana na dongo kavu, kalfakhari, kama kaure hivi. Khalaqa abakum Adama, Allah amemuumba baba yenu Adam min tinin yabisin, salsali hiyo, kutokana na udongo mkavu umekauka, yabis. Yusma'u lahu salsalatun, udongo huo ulikuwa inasikika salsala. Salsala ndo ile sauti ambayo ukigonga inatoka. Yusma'u lahu, ilikuwa inasikika kutokana na udongo huo mkavu, salsalatun, sauti. Ai, maana yake salsala, sautun idha nuqira, ni sauti linapogongwa lile dongo. Ukiligonga linatoa sauti kwamba ni kavu, sio bichi. Likiwa bichi halitoi sauti yoyote.
Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, dhakara ta'ala fi hadhihi surati, Allah mtukufu ametaja kwenye sura hii, Suratul Rahman, annahu khalaqa Adama, kwamba yeye Allah amemuumba Adam min salsalin kalfakhari, kutokana na dongo kavu kama kaure. Wa fi surati al-Hijri, na Allah ametaja kuumbwa kwa Adam kwenye suratul Hijri akasema min salsalin min hama'in masnunin, amemuumba Adam kutokana na udongo mkavu, na huu udongo mkavu unatokana na tope lililokuwa limevunda. Baada ya tope kukauka likang'ang'ana, ndo likawa hiyo salsal. Min tinin aswadin mutaghayyirin, salsalin min hama'in masnun. Salsal ni hiyo hatua ya mwisho kwamba ushakuwa mkavu huo udongo, lakini udongo huo mkavu min hamain masnunin, unatokana na tope lililokuwa limevunda. Min tinin aswadin mutaghayyir au mutaghayyar, kutokana na dongo jeusi lililokuwa lishataghayyar, limevunda. Wa fi safati na katika suratu Safati pia kataja alivyomuumba Adamu, katumia neno jingine akasema min tini lazibin, kamuumba Adam kutokana na dongo linalonata. Kama kwa wale watu wa zamani kama mimi, zamani vijijini nyumba zetu tunajenga kwa miti, alafu tunakandika kwa udongo. Shajengwa miti vizuri, zinapigwa fito, tunaalikana ujima, tunakwenda kumkandikia fulani. Lile dongo linapondwa, halafu linakuwa sio rojo rojo, linakuwa gumu. Kwa hiyo ukilipiga mahala pa linaganda, ndio hiyo lazim. Hatua hiyo pia hilo dongo lilipita. Kama lilikuwa ni tope rojo rojo, limetokana na dongo gumu, au hilo rojo kadiri likikauka, likipungua maji, ndio linakuwa gumu mpaka linakauka, limekuwa kavu. Kwa hiyo hatua hii ameitaja katika suratu Safati, min tini lazibin, kaumbwa kutokana na dongo linalonata, ukilipiga mahala linaganda. Yani yaltasiqu bilyadi, ukilitia mkononi linaganda mkononi. Wa fi Ali Imran, na pia Allah amezungumza kuumbwa kwa Adam kwenye suratu Ali Imran, akasema kamathali Adama, kuumbwa kwa Isa ni kama mfano wa alivyoumbwa Adam. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah Adamu ameumba kutokana na mchanga au udongo mkavu, halafu baada ya kuwa udongo akauambia udongo kuwa mtu na akawa. Kwa hiyo kaanza katika udongo wa kawaida tuliouzoea, udongo ukapitishwa steji mbalimbali mpaka ukawa ni udongo unaonata, udongo ukawa umevunda, udongo mpaka huo uliovunda ukakauka ukawa mkavu mweusi, ndo huo akaumbwa baba yetu Adam alayhi salam. Wala tunafi bainahuma, hizi aya zote hazipingani. Sio mbona Allah mara kasema hivi mara kasema hivi, hazipingani hizi kauli. Hizo ni hatua zote, udongo kwenye hali hizo hupatikana. Wadhalika lianna Allah ta'ala, tunasema hazipingani hizo kauli kwa sababu hakika ya Allah mtukufu akhadhahu min turabil ardi, hilo dongo alikuja kulichukua kwenye udongo wa ardhi yetu hii hii. Alitumwa Jibril aje achukue selected samples of sand, sehemu mbalimbali, aina mbalimbali za udongo, na ardhi ina udongo wa aina tofauti tofauti. Sehemu nyingine unaona mna kichanga, sehemu nyingine kinamo, sehemu nyingine tifutifu, sehemu nyingine mna udongo ule wa kufinyangia vyungu, sehemu nyingine una hivi.
Kwa hiyo kaambiwa aje achukue aina zote za udongo wa ardhi. Ndio sababu tukapatikana mataifa na makabila mbalimbali na tabia mbalimbali kutokana na tabia za ardhi.